Ni kwa mara ya kwanza mwaka 2023 mvua kubwa ikinyesha mkoani Morogoro kwa zaidi ya masaa 5 na kusababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali ikiwemo kata ya Lukobe, Kihonda na Tungi. Taarifa ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Morogoro inasema watu 48 wamenusurika na kuokolewa katika mafuriko hayo, huku viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa jimbo la Morogoro mjini wakiendelea kuchukua hatua zaidi. Kamera ya Nia 24 TV imefanikiwa kuzunguka katika maeneo ya kata hizo na kukuletea taarifa hii. Hii ni Nia 24 TV, usahau kusubscribe, like na comment. Mimi ni Samson Simon.
Jina naitwa Celestine Mbilinyi, diwani ya kata ya Lukobe. Ni kweli usiku wa kuamkia leo mvua kubwa imenyesha na ambayo imepelekea mafuriko mengi au makubwa na kusababisha maafa mbalimbali ikiwemo nyumba za watu kubomolewa, lakini pia miundombinu ya barabara kuathirika kwa kiasi kikubwa, lakini pia tumeona vyakula vya wananchi vilivyoloa. Lakini haya yote miaka ya nyuma hayakuwepo. Ni kwa asilimia kubwa sana ujenzi wa reli ya mwendokasi ndio unaosababisha haya mafuriko na adha hii ndani ya kata ya Lukobe.
Unavyoona nyumba za watu zimeshabomoka, zimebomoka nyumba nyingi. Ninachoshukuru hakuna mwananchi hata mmoja mpaka sasa aliyepoteza maisha yake. Lakini ombi langu kwa serikali ni kwamba hali hii imeanza kujitokeza kuanzia mwaka jana baada ya ujenzi wa reli ya mwendokasi. Tunahisi inawezekana reli ya mwendokasi ndo imesababisha kuwa na mafuriko makubwa ambayo miaka mingi hayakuwepo. Kwa hiyo ni kuomba wataalamu waje waangalie vizuri nini kifanyike ili wananchi wasio wanaathirika na mafuriko makubwa kama haya. Kusema kweli ni nyumba nyingi hapa, mnaiona nyumba moja, lakini ni nyumba nyingi sana zimeanguka kutokana na mafuriko haya, na bado tunafanya tathmini ili tuweze kujua ni hasara gani iliyopatikana. Lakini watu wengi ambao nyumba zimevunjika, manake na vyakula vyao vimeathirika na wanakuwa hawana vyakula kuanzia sasa.
Niseme mvua hizi zimeleta madhara maeneo mengi ya Morogoro. Kwa hata mheshimiwa mbunge alikuwa anazunguka huko sehemu zingine, lakini hata mitaa mingine ina matatizo yamejitokeza. Kwa hiyo poleni sana. Poleni sana, lakini kikubwa zaidi tutakachosubiri hapa ni tathmini. Kwa lazima muendelee kukaa karibu, pia kuna viongozi wengine bado wanakuja maeneo haya.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Emmanuel Ochieng, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Leo asubuhi mapema sana muda wa saa 10 saa 9 hivi tulipata wito maeneo mbalimbali kwamba kuna matukio ya mafuriko, kwamba wananchi wamezingirwa na maji na wengine wameshindwa kutoka katika hayo maeneo. Lakini nashukuru kwamba tuliweza kufanikiwa kutoa askari ambao tuliweza kuwafanikisha kufika maeneo mbalimbali ya matukio yalikotokea. Kulikuwa na maeneo ya Kihonda, Kihonda magerezani huko, lakini pia kulikuwa na Kihonda Azimio, lakini pia hapa mtaa wa Mshikamano hapa Mshikamano ambapo kwa pia kuna tukio kama mnavyoona kuna athari hapa, lakini tumefanikiwa kuweza kufanya masuala ya maokozi. Mpaka sasa hivi hakuna tukio la kifo lililoripotiwa, lakini wala majeruhi, isipokuwa sasa kuna askari wetu walifanikiwa kuweza kuokoa watoto 39, lakini pia watu wazima 9, na ambao wameokolewa tayari wako kwenye ofisi ya kata ya Kihonda, na mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya search and rescue, kwa maana kuweza kugundua maeneo ambao kuna watu ambao wameshindwa kutoka, lakini taarifa tulizo nazo mpaka sasa hivi kwamba watu wako salama, isipokuwa athari iliyotokea kama unavyoona, wamepoteza mali, nyumba zao zingine zimeporomoka. Lakini pia kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro, niweze tu kutoa rai. Hali ya hewa sasa hivi imebadilika, lakini pia sasa hivi tutarajie mvua zitanyesha mara kwa mara na athari kama hizi zitaendelea kutokea. Niwaombe tu sasa wananchi wa Morogoro, kwa wale ambao wanakaa katika maeneo ambayo ni hatarishi kama tunavyoona hapa, waweze kutafuta maeneo mengine salama kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yao. Lakini vile vile kumetokea maeneo mbalimbali zinaripotiwa tukio mbalimbali za watoto kuzama kwenye madimbwi, kwenye visima, lakini vile vile kwenye mashimo ambayo yamechimbwa. Niwaombe sasa wenye viti wa mitaa, wa kata na maeneo mbalimbali Waweze kufukia yale mashimo, kwa sababu yale mashimo yatakuwa yamefurika, wasiweze kujua kwamba kuna mashimo yale maeneo, mashimo ya taka waweze kuzifukia ili kuweza kuokoa maisha ya watoto wetu ambao wanacheza katika yale maeneo, lakini pia wazee wetu, lakini pia watu ambao ni wageni ambao wafanya yale maeneo. Kwa hivyo niweze kutoa rai waweze kuyafukia yale mashimo ili kuweza kuokoa maisha yao na isiwaletea hatari ya kupoteza maisha.
Sema neno. Sema neno.